Zinatuzuilia kufanya mapenzi ya Mungu kwa maisha yetu. So kama hatutazifunga ndio zitatumika kutuangusha chini. Kama hatutakuwa na uwezo ya kufunga hizi milango, kwa the same doors that we opened, hizo milango ndio zitatuangusha chini. So when we talk about closing evil doors, is a spiritual or ancestral entry point for negativity. Ancestral entry point for negativity. Kuna milango, maandiko inasema ya kwamba baba zetu walifanya dhambi. Sasa leo hii sisi ndio tunalipa zile vitu walifanya. Hiyo ni milango ilifunguliwa. Kuna watu hapa, mama yako alikuwa tu malaya. Bwana asifiwe. Mama yako alikuwa, baba yako alikuwa tu mwonjaji, kila mahali anaonja. So hiyo milango ilifunguliwa. Sasa wewe umezalika katika hiyo familia. Unashangaa kwa nini ndoa yako haisimami. Unashangaa kwa nini hauoni msichana, huoni skirt. Unashangaa mbona hii mambo haiendi sawa na wewe. Ni kwa sababu gani? There are doors that was opened. So kama hautafanya bidii uifunge, maisha yako na pamoja na watoto yako haitakuwa sawa. Haitakuwa sawa. Lazima uta go through some things. Lazima utasuffer for a while. Kile kitakuondoa kwa mateso ni wakati umeingia futi 6, ndio sasa mateso itapungua. Maana milango ulifunguliwa na ukashindwa kufunga wewe mwenyewe. Na si hata zingine ati wazazi wetu walifungua, kuna zingine wewe mwenyewe ulijifungulia. Uliingia kwa wrong marriage, ikakuharm, ikakuhurt, ikafanya everything. All of a sudden ukatoka kwa hiyo ndoa, lakini haukufunga hiyo milango spiritually. Na ndio maana hata hiyo ndoa ambayo umeingia leo hii, it is not working. It is not working. You still have some things because there are doors haukufunga. Kuna milango. Ushaiona mtu ameoleka lakini bado unaona boyfriend. Boyfriend anamtumianga message, akiona bwana yake anaficha simu. Maana boyfriend alimtumia message. Akitembea hivi aone boyfriend yake, mwili yake inageuka inakaa damu, maji, anakuwa na baridi kutoka kwa kichwa mpaka chini kwa sababu ameona. Inamaanisha hiyo ni milango yenye huyu mtu aliwacha open hakufunga. Uliacha hiyo milango open au kuifunga. Unapata hata mwingine ulikuwanga kwa kanisa fulani, ukakaa kwa hiyo kanisa for many 10 years, maybe 5 years. But ile siku ulihama kwa hiyo kanisa, wewe ukilala nitakutoa nje. Umesikia? Ati nakaa kama umekunywa bangi. Unapata umeenda kwa hiyo kanisa, sasa umehama kwa hiyo kanisa. Sasa bado lakini unaotanga ati uko kwa kanisa, ati unaota uko na Sara, ati unaota uko na Lena. Inamaanisha kuna hiyo milango hauko bado unaota ya kwamba uko na huyo pastor, ati mnaomba, ati pastor nawaambia fanyeni kitu. There are doors uliacha blank and they can cost you. Zinaweza zikazuilia hiyo milango ingine kutofunguka. So you must close these doors spiritually. You must close them once and for all. Maana wakati zinaangalianga, zinakuchunguzanga, wakati maisha yako inataka kuenda mbele, wanakuletea maono, ndoto, wanakuletea kitu unakumbuka yenye mlifanya pamoja miaka iliyopita. Sasa hiyo kitu kitakurudisha nyuma kwa mawazo. Sasa kama hautafunga utateseka. Kukuwa delivered itakuwa ngumu kwa maisha yako. Kukuwa delivered itakuwa ngumu. So why should you close these doors? Why should you close these doors? For your protection. Ili wewe ukue kwa protection. You close this evil door for protection. For you to remain protected. That is why you need to close these doors. Milango, tukiongelelea milango za kiroho, milango ni mingi. There are many doors, spiritual Evil ones. Maybe ulikuwa mshene, you must close that. Ulikuwa gaidi mwizi, you must close that. You must close. Lazima utafunga. Before uoleke, phone book yako ilikuwa tu Onyango, Tieno, Kamau, Jokiro, Njoroge, bli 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 bli. Sasa ili kufunga hiyo ndoa, ukiingia kwa ndoa hiyo milango lazima ufunge. Lazima ufunge. Ulikuwa wale wasichana walikuwa wanajiita mimi siendi kwa mwanaume, ni mwanaume anakuja kwangu. So ulikuwa unaleta wanaume kwa nyumba yako. Sasa all of a sudden ukakuwa married, you must close those doors. Kama utafunga hiyo milango, hiyo ndoa yako hauwezi ukakaa. Na ukikaa miaka mingi kwa hiyo ndoa ni 1 year. Ukikaa utakuwa unapata vita tu na hauta enjoy that marriage. Bwana asifiwe. Maybe ukalie huyo mtu chapo, ndio maybe kukalia mtu chapo inakaliwanga aje? Eh? Unachukua chapo unaweka chini unakalia. Eh? Unamcontrol kwani remote? Aje? Hebu ni control. Una control mwanadamu aje? Eh? Bwana asifiwe. Sasa kama utafunga hiyo milango itakuwa ngumu kwako. Mambo yako yataharibika zaidi. Itaharibika. Ulikuwa umezoea kuleta wanaume kwa nyumba. One day kuna mwanaume, kuna wengine kama 5 uliwaambia ulioleka, lakini kuna wengine 20 au kuambia ulioleka. One day pita pita hivi watasema leo raundi huyu mrembo amekawia kunipigia simu, wacha nizunguke hii area yake. Eh? Wacha nizunguke area yake. Akupate na kamtu. Ikiwe sasa ni sasa utasema ni brother yako ama ni job colleague? Ati brother yako. Mikora, unaona mikora vile ni wengi huko. Ati nitasema ni brother yangu. Eh? Unaona vile mikora ni mengi huko. Eh? Sasa unafanya sasa huyo mtu mwenye amekupata na anakupenda na moyo wake wote anaanza kukushuku. Ndio sawa utamdanganya for now. He's my brother, he's my step uncle, sijui nini nini nini. Lakini utafanya sasa huyu mtu atakuwa na doubt. Kama alikuwa amekupatia 100% love, atakupatia 50, akunyang'anye 50 yote. So kutakuanga na ka doubt. Maana hiyo milango haukufunga. Am I talking to somebody? So you must close that door for your protection. For your marriage to be protected. Those doors you must close them. You must close them. Kama hutazifunga zitakuharm. I'm telling you for free. Jose, funga hizo milango. You know the doors that I'm talking about. Ati nishafunga, ati nafunga, ati nishafunga. Do you think inafunguanga hivyo? Okay, ulifunga aje? Wacha tuanzie hapo. Maybe ulifunga ukweli na ninakuonea. Ulifunga aje? Aha. Hiyo hujafunga, hiyo umewapatia information. Hiyo hujafunga any door. Hiyo hujafunga. Bwana asifiwe. Hiyo ni information niliwapatia mimi nimeoa. Ehe, so wafanye juu umeoa wafanye wapotee Kenya. Wakate nini yenye ulifunga hiyo? Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Bwana asifiwe. So you close those doors for your own protection. You close them for your own protection. Psalms 121 verse 7, the Bible says what? Psalms 121 verse 7. The Lord shall preserve thee from all evil. He shall preserve your soul. New King James. Ya kwamba Mungu atakulinda. The Lord shall preserve you. The Lord will keep you from all harm. The Lord will keep you from all harm. He will watch over your life. Atakutenga na mabaya, Atakuwa na kuangalia kila wakati. So the only thing it is to close the door for your own protection. Once you close those doors, you give God opportunity to watch over you. You give God opportunity to watch over your souls. Kuna watu hapa mliibia watu pesa. Mliibia watu pesa. Na nasikia roho inaniambia huyo mtu aliiba pesa ako hapa. Hapa ama nadhani sijui. Mimi roho inidanganyangi. Kuna tu mtu hapa aliiba pesa. Ama nikuamshe saa hii. Bwana asifiwe. Kuna watu mliibia hapa watu pesa na hujafunga hiyo milango. Ndio maana sometimes unasikianga nita, usi nita. Ni. Ndio maana even sometimes watoto wako wana behave weirdly. Unapata umepika mtoto amekula mboga yote. Na ni kitu wewe mwenyewe ulipanda. Na uliacha hiyo milango imefunguka namna hii, wide open, kama hiyo vile imefunguka hivi. So wewe unapikanga samaki kubwa, unanunua ya 700, unakata katikati, mnakula, unasema hii yenye imebaki nusu tutakula kesho. Wakati umekuja biashara lena, unapata aliweka akadili nayo. Inaitwa pendika lia maje. Hivyo vile wewe unajua. Bwana asifiwe. Unapata amedeal nayo na akaosha mkono. Ama unapata side moja ya samaki imeenda, alafu anaigeuza hivi, analalisha. Na anaacha hapo, na anakunywa soup, alafu anaongeza maji. Sema tu hapo ati atajua ajui. Utadu ni mtoto wako. What will you do? Ni wewe ulifanyia mama yako the same thing. The same thing ulikuwa unafanyia mama yako. Sasa leo hii ndio hiyo sasa inakusumbua. Maana uliacha hiyo milango bila kufunga. Bila kufunga. Na ndio maana unapata there is no progress in life. There is no progress in life. Am I talking to somebody? You find in yourself, in your life, there is no progress. Even if you are trying hard, unajaribu namna gani, but hakuna kitu kinafanyika. Hakuna kitu kinafanyika kabisa kabisa. Hakuna kitu kinafanyika. Maandiko yanasema ya kwamba unapata wengine walilala na punda, ulilala na mnyama, ulirep kuku. Sasa hizo zinaleta tatizo kwa anga yako leo. Ulitumia mashini kujitoshelesha. It bringing problems in your life today. Inaleta shida kwa maisha yako leo. Inaleta shida kwa maisha yako. Kuna mahali maandiko yanasema ya kwamba usilale na mnyama. Tafuta hii haraka. Ndio unashangaa kwani pastor leo umeamuaje? Leviticus tuanzie hapo. Tuanzie hapo verse 1. Verse 1, the Bible says, Leviticus 18, 18. Leviticus 18, weka hapo verse 4, verse 5. Verse 5. Leviticus 18, verse 5. The Bible says what? You shall therefore keep my statutes And my judgments, which if a man does, he shall live by them. And I am the Lord. Bwana asifiwe. I am who? I am the Lord. Verse 6, the Bible says what? Verse 6, none of you shall approach anyone who is near of kin to him to uncover his nakedness. I am who? I am the Lord. No one will approach that. So there are people here, you did that. Na hizo milango haukufunga, so they are harming you today. Verse 7, the nakedness of your fathers or the nakedness of your mother, you shall not uncover. You shall not uncover. Then uchi wa baba yako na wa mama yako. Sasa kuna wetu, wewe uliona baba yako uchi hivi, ukaenda ukaambia sister yako, "Hey sis, hey, sikujuanga sis." Eh? Wewe uliona mama yako uchi, ukaenda ukamtoa mnuka. These are the things that you open those doors, so they are harming you today. Unasemanga nilirogwa, nasemanga sipendwi, but these are the things that you did. The nakedness of your fathers or the nakedness of your mother, you shall not uncover. She is your mother, you shall not uncover her nakedness. You shall not. You shall not uncover her nakedness. But you did that. You did that. And that is why today you have big problems, big trouble yenye haziishi kwa maisha yako. Verse 8 inasema namna gani? The nakedness of your father's wife you shall not uncover. Your father's wife, si ni mama yako? You shall not uncover. It is your father's nakedness. Uchi wa mama yako ni uchi wa baba ya? Eh. Pastor, uliona pastor? Uliona pastor amefanya? Ulisikia vile pastor alikuwa anaongea vibaya? Ulisikia? Mama yangu simpendangi. Baba yangu, niliona baba yangu. That is why you are struggling. Wakati utakubalika dunia hii, wacha niwaambie kitu moja yenye hamjajua. Ile siku utakubalika, kitu gani ya kwanza inakukubalingi? Ni mchanga. Si hata mtu, ni mchanga ndiye inakukubali. Ikishakukubali watu wanakubali. Ile siku nakataliwanga, kitu ya kwanza inakukatanga ni hii mchanga. Hii mchanga. Ile siku unapotea dunia hii, nani nakupotezanga? So be careful. Be careful. Kujulikana kwako ni hii ndiyo itafanya ujulikane. Kujulikana kwako, kukataliwa kwako ni hii ndiyo itafanya ukataliwe. So you must be careful kwa zile milango unafungua we mwenyewe kama Mkristo. Verse 9, the Bible says what? The nakedness of your sister, the daughter of your father, auntie yako, daughter of your father, the daughter of your mother. Who is the daughter of your mother? Si ni sister yako? The daughter of your mother is your sister. The daughter of your father or the daughter of your mother bado ni sister yako. Whether born at home or elsewhere, their nakedness you shall not uncover. Hata akuwe ni aliadaptiwa kwa familia yenu, their nakedness you shall not uncover. You shall not do that. Sasa wewe unaona umeanza kuangalia chini, wewe uliona punda iki nini ukasema punda kwa punda. Bwana asifiwe. Verse number 10. The nakedness of your son's daughter, of your daughter's daughters, the nakedness of your son's daughter. So ni mjukuu, si ndio? Eh? You shall not uncover mjukuu, mtoto wa huyo kipikako. You shall not uncover. Mtoto wa huyo msichana. You shall not uncover. Their nakedness you shall not uncover, for there is your own nakedness.
Their own nakedness. Verse 11. The nakedness of your father's wife, daughter, begotten by your father. She is your sister. You shall not uncover her nakedness. Who is this person? The nakedness of your father's wife. Father's, si ni mama yako? Eh? Stepmother. Your father's wife's daughter. Your father's stepsister. Yeah. Don't uncover their nakedness. When we're talking about nakedness, si ati ukuje umfunue nguo hivi peke yake. Sio kuja kumfunua nguo hivi Jose na umchungulie. Sio hivyo tu. Hiyo pia iko kwa hiyo. Lakini hata kuenda kuongea mambo yake, hiyo umetoa uchi wa hata kuenda tu kuongea habari yake yenye hata atakangi mtu ajue, hiyo ndiyo pia kutoa uchi wake. Saa hii ukuje uniambie kitu kwa ofisi, na yenye utakangi mtu ajue, hata bwana wako hajaijua, hata watoto wako hajaijua, ukuje uniambie hiyo kitu kwa ofisi, na mimi sasa niende nitafute Ann, nianze kusema Ann, unaona yule Mkamba mwenzako Lena aliniambia hivi na hivi. Hiyo nimekufunua uchi. Sikukufunua uchi hivi, lakini nilikufunua kwa mane. So don't do that. So these are the doors yenye mlifungua na hamkufunga, na ndiyo maana mnaumia leo. Na nimekuambia the reason why you must close them, for your own good, for your protection. Ndio ukuwe remain protected. Kama hautafunga hizi milango, hautakuwa protected. Because sometimes wakati Mungu atataka kuachilia protection kwa maisha yako, atapata hizo milango ziko wazi, zinaleta accusations. Zinaleta accusations. Hizo doors bado ziko wazi, zinaleta a lot of accusation. Bado tunaenda, tutasoma bado hata mpaka verse 30 huko. Verse 12, twende. Twende. You shall not uncover the nakedness of your father's sisters. Father's sister ni auntie, si ndio? Your father's sister, she is near of kin to your father. Your father's sister, auntie. Auntie. Unasikia mwanaume kijana under 25 ameona auntie ni mafuta mafuta. Anasemanga auntie, that's here you go, auntie. You will die. Ushaiona kijana ako na 25 years lakini uso imejikunja hivi anakaa guka. Anakaa guka hii. In Greek we say ochamo lemo makmare. Nyaka lemo no hinye. Ochamo? Lemo makmare. Yani you have eaten the part that not belongs to you. So you must grow old very quickly. You must grow old. Angalia. We angalia, acha nikupatie utafiti yenye mnasemanga ati mapenzi ichagui. We, be careful. Na hiyo mambo mnasemanga ati mapenzi ichagui. Hakuna vile utaenda kwa mama wa 60 years na wewe uko na 30 years ati mapenzi ichagui. Half of your age, your grandmother, ati mapenzi ichagui. Utazoeka hivi mwanze ku look like. Let me teach you one thing. Niwapatie example. Rudi ushago, ile siku utarudi ushago, eh? Wakati babako na mamako amekaa, anza kuangalia hivi. Eh? Anza kuangalia sura. Unaonanga wanafanana. Si ndio? Ndio babako utapata ameshinda mamako maybe na miaka kama 5. Lakini ukiwaangalia unaona ni kama wako age mate, ni kama twin, sura zinafanana, wanakaa dada na sisters because of being together. Wanakuja wanaanza kufanana. Sasa imagine wewe 25 years umeenda na msichana wa 50. Sasa mumeanza kufanana. Ile siku utaachwa na wa 50, nani atakukubali? Bwana asifiwe. So ichamo lemo makmari, you must be careful. You must be careful. Verse 13. So umetupa ndoa, umefukuza ndoa kwa anga yako. Umefukuza kibali kwa maisha yako. Alafu sasa hata angalia hawa wenye walitembea tembea kila mahali wakionjaonja.
Kila mahali wakionjaonja. Ukiwaangalianga hivyo wanakaanga ni kama wana afya, unadhani ni mgonjwa, na si mgonjwa totally, si mgonjwa. Unaangalia msichana, mnaangalia kijana, anakaa tu mlight mlight, ana nguvu, anakaa mgonjwa mgonjwa. Ni kwa sababu alienda zote, alijua all inches they know. Am I talking to somebody? So hiyo imekuletea, imefunga milango yako ya ndoa. You will pray for marriage, you will never be married. Na ile siku utahurumiwa na mwenye atakuoa, atakuoa bwana ya mtu mwenye ako na watoto wameoa pia, wako na watoto wenye wamefanya nini? Wameoa. Hiyo tu ndio mercy inaweza kuja kwako. Hiyo tu ndio mercy inaweza kuja kwako. Hiyo ndio mercy Mungu anaweza kupatia. Uolewe, lakini uolewe na mtu ako na watoto wenye wanatoshana na wewe mwenye umeoleka. Sasa hauta enjoy your marriage. Utakuwa unaangaliwa hivi na kasichana mwenye anatoshana na wewe, anambia wewe usisumbue baba yangu, wewe usicheze na mama yangu. Utakuwa nakusumbua namna hiyo because ulizunguka. Sasa hauna kitu kingine, ulitafuta tu mahali pa ku waste time sasa. So you must close those doors before they close your life. You must close them. You shall not uncover the nakedness of your mother's sisters. Mama mdogo ama mama mkubwa, it depends. Mama yako akiwa first born ama last born. The nakedness of your mother's sisters, for she is near of kin of your mother. Huyo ni mama yako bado. Huyo ni bado ni mama yako. Next verse. You shall not uncover the nakedness of your father's brother, your uncle. Ati mimi napendanga na uncle yangu, tunapendana, tunaenda kuchota maji. Napelekea uncle yangu na ananiambia nimfulie manguo uncle, uncle. Hizi vitu mmepitia, mnajifanya hamjui. Uncle yangu, uncle amenituma. You should not do that. Approach his wife. She is your aunt. Next verse, verse 15. You shall not uncover the nakedness of your daughter-in-law. Daughter-in-law ni mtoto wa kijana yako, si ndio? You should not do that. Sasa hiyo inakuanga kwa hiyo sasa iko kwa wanaume. Unaona sasa mtoto wako ameoa msichana mzuri kushinda bibi yako, mama yake. Unajiharibia. Ama ameoa na kijana akakuja akakwambia kuhusu bibi yake. Wewe unaenda huko unatangaza kwa baraza, kijana wangu ameoa lakini ule msichana ameoa msichana hajasoma. Msichana wangu ameoa lakini ameoa hata nilimtafutianga mtoto wa mama nani na akakataa, lakini sasa hii Kenya ameleta hii. You uncover the nakedness. So those doors will fight you back. They will fight you back. Verse 16. Twende kwa haraka. You shall not uncover the nakedness of your brother's wife. It is your brother's nakedness. Brother's wife. Jose, unasikia hiyo? Hiyo inakuwa kwa Wajaluo. Brother's wife, bibi ya ndugu yako, achana na yeye. Ati mali ya ndugu yangu ni yangu. Wewe. Ati mali ya ndugu yangu ni yangu. Kaa kando, kimbia. Kimbia, run. Mali ya ndugu yangu ni yangu. Wapi ulisikia wapi? Never, unless ndugu yako amekufa. Verse 6, 17 nasema aje? Verse 17. You shall not uncover the nakedness of your woman, of a woman and her daughter. Kukula kuku na kifara. Never do that. Sasa shida ya wamama wa sahii yenye mtakangi kuitwa mama, mkiitwa mama mnakasirika. Mkiitwa wasichana bado mnakasirika. Mnataka kuitwa nini? Sasa unapata sasa wewe vile unatishana na msichana wako Lena. Wewe unatishananga na msichana wako. Kwa urefu ni mwili tu, maybe wewe ni mnono kidogo. So mtu mwenye ajui Anakuona, anaona wewe ni kasichana. Anaona msichana wako, anaona ni kasichana. Anasema sasa siwezi acha samaki zote ziniache, lazima nizishike zo. Sasa akushughulikie, alafu ashughulikie mtoto wako. Hebu imagine sasa, hiyo ni madharau gani? Kama nilikuwa nasikia kwa Radio Jambo, msichana, sijui hizo zinakuwa ukweli, hizi vitu za Radio Jambo zinakuwa ukweli eh? Ai, hapana, mimi sijaamini hiyo yenye nilisikia, sikuamini hiyo. Hiyo sikuamini. Msichana anapigiwa, anaambiwa ati boyfriend wako amesema tukupigie ya kwamba anashuku unakuanga na affair na baba yako, na hata vile ulienda vacation Mombasa ni baba yako alikupeleka, si ndio? Kwani hata simpendangi baba yangu ako na pesa na anipatianga pesa, ndio maana siwezi muacha. Ai, ni normal kweli? Hiyo sio normal. Mimi sidhani kama ni ukweli. Sidhani kama ni ukweli hiyo. So unakula kuku na kifaranga, Jose. Unakula kuku na kifaranga. Na si ati wanaume peke yao, hata nyinyi wasichana mnafanyanga hivyo. Because unaona ulienda kwa mzae ukaona mzae ameisha, ukasema sasa kijana yake maana anametameta akona kakitu, tena wacha nijampie kijana, na ukafagia kisha ukaenda. You shall not do that. Ufai kufanya hiyo. Anasemaje? You shall not uncover the nakedness of your woman, of a woman and her daughter, nor shall you take her son's daughter or her daughter's daughter to uncover her nakedness. They are near of kin to her. It is wickedness. It is. Umesikia hiyo wanaume? Kwanza nyinyi wanaume ndio mnapenda hiyo. Unasikia wewe? Usiai kula kuku na kifaranga. Beta ukule kuku na ukule na mayai. Lakini si kifaranga. Kifaranga, hiyo ni wickedness. Hiyo ni wickedness. That is wickedness. Hello. It is wickedness. Wasa unakaa hapo na mezianga shemeji wako mate. It is wickedness. Oh. Ati mimi bwanangu hata si Mungu alingeniunganisha na huyu badala ya huyu. Si ni mandugu. Na huyu ndugu yake mkubwa na behave, si angeniunganisha na yeye badala ya huyu. So unaanza kumezia shemeji. Shemeji. It is wickedness. Oh. It is wickedness. Verse 18. Nor shall you take a woman as a rival to her sister. A woman as a rival to her sister, to uncover her nakedness while the other is alive. Uchukue mwanamke as a rival for her sister. Hiyo ni nini? Eh? Ati kabla afike. Kabla, it is wickedness. Wala inasemaje? Wala usitwae. Sasa wewe ndio umeharibu kabisa. Hiyo mambo ya twae, tunataka power madafu, achana nayo. Usitwae. Nor shall you take a woman as a rival. Wacha tubaki na hiyo. To her sister, to uncover her nakedness while the other is alive. Verse 19. Also you shall not approach a woman to uncover her nakedness as long as she is in her what? Akiwa kwa nini? Weka kwa translation nyingine tuisome vizuri. NIV, ndio nasema vizuri. Do not approach a woman to have sexual relations during the uncleanness of her monthly period. Wanaume, ati unajua sasa, wewe, it is abomination. No? Umesikia wanaume? Eh? Unafanyanga hivi? Never do that. It is abomination. Run. Kwanza ukiona kimbia. Hata ikiwezekana hama hiyo nyumba. It is abomination. It is abomination. It is abomination. Never do that. Never do that. Verse 20. Do not have sexual relation with your neighbor's wife, jirani, and defile yourself with her. Mteule umecheka.
Ushaifanya hiyo? Sasa ukiona mtu amesomewa na akacheka, amepitia hapo. Never ever do that. Do not have sexual relationship with your neighbor's wife and defile. Napata hapo wewe uliachiwa 50 bob ya sukuma, alafu bwana ya mtu haendangi mahali, ama kijana tu kiko kwa plot akiendangi mahali, kinatoka na vest hivi, kinakutuma maziwa ati keep change mama nani. Wewe unasikia ni kana kwamba umefika mama nani. Wewe, do not do that. Ati mama nani keep change. Ukimwangalia anatoka nje na vest na kinyasa. Nakwambia mama nani, unaenda kwa duka? Unaenda kwa Masai, hata mimi utanikujia na maziwa mbili na mkate na ujue keep change, na amekupea 500. Maziwa na mkate unapiga hesabu hiyo ni 200. 300 yote na niliachiwa 30 bob na bwana yangu. Ah, nilipata wrong man. Sasa unaanza kumezea caretaker mwenye anakaa chini ya stairs. Is a wickedness. Hiyo ni wickedness, totally wickedness. Mtu anakaa chini ya stairs ndiyo nyumba yake iko. Wewe unaona ni kama uko na opportunity. That is totally wickedness. Wickedness. Wewe angalia caretakers. Apewe nyumba kwa rooftop ama apewe kwa stairs chini. Hawezi pewa hapa katikati. Wewe uliona wapi? Ni huko rooftop huko ama apewe hapa kwa stairs. Wickedness. Wewe unaonanga naenda kuanika nguo, nilianika nguo rooftop, kumbe unaingia kwa nyumba ya caretaker ile ya karibu na tanki ya maji, yenye maji ikilipuka, tanki ikilipuka, pa inawabeba nyi wote. Wickedness. That is wickedness. So these are doors that you must close. Because see at we sawa unaenjoy, but you are spoiling yourself and your children. Wataanza kulipa gharama. Hiyo the same spirit itaanza kuwasumbua, itaanza kuwazungusha namna hii. Am I talking to somebody? So ili isizungushe watoto wako, hiyo milango ufunge mapema. Hiyo milango ufunge mapema for your own protection. That is why you should close those doors. Hebu tusome bado inaendelea. Kama inaendelea tuende nalo. Do not give any of your children to be sacrificed to Molech, for you must not profane the name of your God. I am the Lord. Don't give your children to be sacrificed. Kama kuna ingine bado weka. Don't give. Don't have sex with a man as one does with a woman. That is we rudi NIV bwana. Achana Message Bible. Rudi NIV. Rudi NIV, achana Message Bible. Do not have sexual relationship with a man as one does with a woman. That is detestable. That is detestable. What is the meaning of detestable? Machukizi. Machukio. Sasa shida mlisoma sasa mna machukizo, machukio, machacha. Kuna mwingine yako karibu kusema machacharia. Kuna mwingine yako karibu kusema machacharia. Machukizo. Usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke. Umesikia hiyo? Oh, inaitwanga nini? Gay. Mfano wa kulala na mwana. Do not do that. Ni machukizo. Thou shalt not lie with mankind as with a womankind. It is abomination. Yeah, hiyo ndio sasa inasema vizuri King James. Ndio maana napendanga King James. It is abomination. Neither shalt thou lie with any beast to defile yourself. Hey, mnyama. Yaani unajua mimi najiulizanga swali. Ng'ombe inaweza fanyaje mkia hivi wewe ukameza mate? Ng'ombe. For all things. Ng'ombe inapita hivi inafanya mkia hivi. Na inakunia na wewe unameza mate na hiyo uchafu yote.
Kama sio pepo. Bwana asifiwe. Eh? Kama sio pepo. Kuku. This world is wicked though. This world is wicked. Shall you lie with any beast to defile thyself therewith? Neither shall any woman stand before a beast to lie down. Any woman to lie down. Unaonanga sasa hivi vile dunia imeharibika. Kwanza nyi wasichana mmeharibika kabisa, hata better wanaume. Better hata wanaume. Wasichana mmeharibika, mnachukua mpaka madogi. Si amnataka kusema muonangi kwa online. Nyi mmeokoka zaidi. Na kumbe mnaenda mbinguni direct. Hey, mnaenda mbinguni direct. Naona mtu kwanza run Jose. The day utaona msichana anapenda tudoli, anapenda tudogi tu pet pet, run. Hao wasichana wanapenda ati mimi napenda pussy, mimi napenda dogi. Napenda chihuahua. Hawa kupenda madogi, unapata anaongea na dogi peke yake mchana kwa nyumba the whole day. Anapaka amemuita jina Josephine Juaga. Eh? Unaongelesha dogi mchana na wewe peke yako, wewe msichana kwa nyumba. Ni hawa. Ni hawa. Mchanga itakukataa. Utauliza ni nani alikuroga, na hakuna mwenye alikuroga. It is you, you defiled yourself. You defiled yourself. Kama kuna ingine weka. You defiled yourself. Defile not you yourself in any of these things. Defile not yourself of any of these things. For in all these the nations are defiled, which I cast out before you. Unasikia? The nation imekuwa defiled, and he has cast out before you. Na ni Mungu amefanya hiyo kwa sababu ulijichafua, ulijinasua na hii mambo yote. Ndio maana ukienda kuuliza kazi hakuna. Na umesoma uko na degree na bachelor na sijui gani yenye sijui. Ukiuliza kazi hakuna. Hata boyfriend hauna. Hakuna mtu akukuoa. Wewe wenye wanakukatianga tu ni mzaya anatembea hivi. Ndiye anakusalamianga. Unakaa kasichana kangu, ningetamani nikujue zaidi. Hao ndio wanakuongeleshanga kwa njia. Because ulikataliwa. Na Mungu alimake sure kwa sababu ulishachafuka. Umekataliwa kila mahali unapoenda. 25 inasemaje? And the land is defiled, therefore I do visit the iniquity thereof upon it, and the land itself vomited out her inhabitants. Umedefile the land. Na ndio maana Mungu hawezi akatembelea kwa hiyo mji, maana iko defiled. Ebu angalia, let me give you examples. Physical. Hii maybe unasema ni Bible iliandikwa na maybe haujui. So let me give you physical example. Enda uzunguke mahali kuna usarakasi mingi, ukahaba. Places zote kuna kuanga na ukahaba mingi. Angalia hata hiyo area biashara ziendeleangi. Angalia hizo area biashara ziendeleangi. Biashara ziendeleangi. Na biashara yenye itaendelea areas kama hizo ni za bar peke yake. Na ndio maana angalia, si unaendanga junction hapo unaona tabia zenye zinakuanga hizo area. The only business inaendelea, utaona hardware imefunguliwa hapa for 3 months, 1 year, tena imehama, imewekwa liquor store. Imeendelea, imejaa. Angalia kutoka huko mpaka huko. Kutoka all Kangundo Road ni bar. Ni bar. All Kangundo Road. Biashara gani inafanywa Kangundo Road? Ni ukahaba na bar. So ukiangalia, angalia sasa hizo places, hizo area kando za Kangundo Road. Angalia hii hata Omega, angalia vile inakaa. Angalia hiyo maskini iko hii area. Angalia hata ile area isaidie ingine. Niambie maendeleo gani iko? Eh? Hakuna.
Kwa sababu the land is defiled. Chunguza, hata we jiangalia, wakati sasa unaonjaonja sana, utasota spiritual and physical, utasota, utasota zaidi, because you defile yourself, you defile yourself. Angalia hata we ukiwa vile we ni msichana, tuseme saa hujaolewa, but wakati unaenda kutestate sana, unashindanga unakuwa beggar, unabakingi kukuwa msichana beggar. So unatakanga tu akisieniite niende sleepover, ndio at least nipate kadhao ya kunimaintain nywele. Sianiite niende sleepover, at least ndio nyumba yangu nipate vile nitalipa. Kwa sababu ushafanya fanya, sasa umekataliwa kianga. Sasa wewe tu kenye imebaki ni ubeg, utumiwe ndio upate kado, ndio utalipa nyumba yako, ndio utakula, utakula. Sometimes unapata hata wasichana kama wanakuwa depressed, unapata sasa ameanza kuvuta sigara, ni depressed ama depressed, depression imemuingia. Unapata anaanza kuvuta sigara, anaanza kunywa pombe, akiapia nje na pia amejiachilia, amechanganyikiwa. The only thing anajua ni aende sleepover, apewe kadhao, ajisaidie. Sasa amekuwa beggar yenye hata akisota sana, hata chokram jaribu na 50 bob ataingia box ka 50 bob. Yeye bora tu amepata pesa, amepata pesa. Nimedeal nao wengi, najua vitu wananiambianga venye wanakanga. Kuna mwingine alikuwa anakaa hapa choka, alikuwa anapiga sana, ananiambia kipasta, mali nimefika, nimefika mwisho. Is either I kill myself ama waambie huyo Mungu wako anisaidie. Kwanza wanakuanga arrogant sana. Ati pastor, ambia huyo Mungu wako anisaidie saa hii ama nijiue. Sasa namwambia unataka kujiua kwa nini? Pastor, nitajiua. Ambia Mungu wako anisaidie saa hii ama nijiue. Mpaka ananiambia pastor, nimeona mwanaume mwingine na ameoa ako na bibi. Omba awache bibi yake anichukue. Yaani they are desperate. Wewe unaweza omba maombi kama huyo ukiwa pastor? Ati Bwana, Bwana toa Lena kwa ndoa yake, patia nani aje. Hata Mungu anaweza sikia maombi kama hiyo? Hawezi akasikia. Sasa they are desperate like that because walishakataliwa. So kazi yao ni kutaka ke yako ndiye anaona ni yake, yako anaona ni yake. So they are beggars 24/7. So kama ili usifike hapo, hizi milango lazima uzifunge mapema. These are evil doors. Hizi milango lazima uzifunge mapema. Na nimekwambia the reason why you need to close them, it is because of your protection. For your protection. Number two, to stop satanic access. The reason why you need to close this door, to stop satanic access in your life. Maana wakati hizi milango zitabaki wazi, chochote shetani atakuwa anataka kufanya na wewe, atakuwa na urahisi wa kukufikia. Akitaka mtu akutumia, ni wewe ndiye atakukujia tu. Akitaka mtu akuzunguka usiku, kuzungusha usiku mzima akiotesha ndoto za kukula, ni wewe tu ndiye atakutafuta. Akitaka mtu akwenda kukosa ajali watu wakufe, ni wewe ndiye atakukujia. Maana your doors are open. Ulifanya ndio wakati ulifanya au kujua, lakini sasa ulijua ulikuwa unafanyanga mabaya. Make sure you close those doors. Am I talking to somebody? Make sure you close those doors. Ni sawa saa hii akili imerudi imekaa sawa kama ya mwanadamu. Kitambo ulikuwa unafanya mabaya, ulikuwa unafanya machafu, but now you know, make sure those doors are closed. Ndio shetani asitumie hizo milango kuingia kwa maisha yako. Imagine you can be praying the whole night, lakini bado wako na njia ya kukuja kukumaliza, bado wako na njia ya kukuja kuchukua kile ambacho ni chako, and yet you have prayed, umesacrifice, umefanya kile ambacho unafaa kufanya, lakini bado wanapata njia. Close those doors. Ndio stop access, their access ikuwe stopped. Ephesians 4:27, the Bible says what? Ephesians 4:27. Naona vile mnaniangalia kama suspects. Neither give place to the devil. Never ever give a place to the devil.
Close those doors. Ndio wasikuwe na access in your life. Next verse. Let him that stole steal no more, but rather let him labor, working with his hands the thing which is good, that he may have to give to him that needeth. Ule ulikuwa unaiba, ule alikuwa anaiba, achana kui. Kazi yako ilikuwa ni kuibaiba, achana nayo. Anza kufanya kazi kwa mkono yako. Umeiba mabwana za wenyewe wangapi? Umeiba mabibi za watu wangapi? Mpaka ulipata Jose ameenda akapiga mtu akanyang'anya yeye girlfriend. Jose alikuwa na rafiki mwingine alikuwa anaitwa Deno. Alikuwa anakuja kwa girlfriend yako, anamwambia baba yako, najua na nini mbaya. Na nini mbaya? Unakumbuka Deno? Na nini mbaya? Anakuiba, anaenda na wewe. So how many watu uliwafanyia hiyo? Ulikuwa unaenda kwa kibanda ya sukuma, nikatie sukuma ya dhati na nyanya unauza aje? Unajifanya unafinya finya, unamwangalia, unarusha kwa chondo. Unaangalia angalia hivi, unarusha kitunguu kwa chondo. Wangapi umewaibia namna hiyo? Wangapi umewaibia hivyo? Unaona sasa mnajifanya hamjawahi fanya kitu kama hiyo. Nyinyi ni wazuri zaidi. Masai, niletee ile Masai hiyo yenye kwa nyuma yako. Akigeuka hivi, zile mandazi ameweka display na packet, pwa, umeenda nayo. Sasa ulifanya hiyo ni sawa. Sasa umejua mzuri na close that door. Funga hiyo milango ndio isikuchokoze tena, ndio isikuharibie wakati unafanikiwa. Isikuharibie wakati unafanikiwa. Kama ulikuwa unakunywa pombe, wangapi walikuwa wanakunywa pombe? Ushawahi kunywa pombe? Muinue mikono. We Magi, inua mikono. We mlevi wewe. Wewe hujai kunywa pombe? Inua mkono wewe. Inua mkono. We Rose, ni Rose ama ni Ann? Hujai kunywa pombe? Ann, inua mkono. Funga hiyo milango. Make sure hiyo milango ya pombe umefunga. Funga hiyo milango kabisa. Hapo najifanya ati sijai kunywa pombe basi. Wewe. Na mnaka hata macho yenu nawaambianga tu nyinyi ni walevi. Mfunge hiyo milango. Ati mnajifanya mmeokoka, mnaongea in tongues ati mpaka mnasahau vitu mshaifanya. Mimi najua tu. Fungeni hizo milango zifungwe. Najua kenye nakwambia. Nilikuwa na pastor rafiki. Familia ilikuwa inakunywa pombe. Ilikuwa inafanya nini? Baba alikuwa anakunywa. Mandugu si amezaliwa kwa hiyo damu na hakufunga. Baadaye kwa raba baba baba pokea ikaanza kumfuata. Akaanzanga tu kuonja kando kando. Hivyo hivyo ikamharibia everything. So you must be careful, you must close those doors. Utakaa hivi tukuaminie tukupatie cheo hapa sasa zile kanisa imekuwa kubwa. Unaonanga Lena anaenda kwa sadaka akitaka kuanguka. Lena, sichukue bahasha mzuri. Nini ni mbaya? Pastor anachukua. You must close those doors. Unajua zinaendanga, si umeacha pombe? Zinaendanga, zinadisappear, zinazunguka, maroho zinazunguka. So one day inaanza kuangalia zile dhambi umefanya fanya kwa wokovu. So zinaanza kuja zikiingia na hizo milango zenye ulifungua za dhambi zenye umefanya ukiwa kwa Mungu. Zinaanza kuingia, zinakujanga tu pole pole. One day hivi utaenda bash, umealikwa bash mahali. Unaangalia kando hivi, unaangalia kando hivi, hakuna mwenye anakujua. Pa!
Unarudi hivi una relax. Alafu unarudi unasema si nitaenda church Sunday nitaomba msamaha. Sa utakuja tu that Sunday, Mungu nisaidie, jana nilionja, Mungu nisaidie, nisamee, sitaweza, sitaweza. Zinakupigia makofi. You are doing well. Tena one day unapigiwa simu tena unaenda. Sasa utapiga moja, utapiga tatu, 1 2 3, na utupe hiyo chupa na upanguze mdomo hivi. Na ununue PK. Sema tena ukuje church, Baba nisamee, Baba nisamee. Tena zikupigie makofi. You are doing well. Continue. Continue. One day sasa utajikuta we mwenyewe umejiendea kwa lika. Hivi. Umejiendea we mwenyewe. Wacha ile unaitwanga. We mwenyewe utaendea. Utakuwa shetani atakuletea stress. Mpaka usikie useme, ni nini naweza nikafanya ndio hii stress inipungukie? Wacha nikunywe hii moja ndio nilale. Vile utaendea hivyo, kwisha. Wacha kuniuliza ati pastor umejuaje? Kwani unakunywanga? Nakuambia kenye najua. Bwana asifiwe. Uende tu uende mwenyewe kualika. Alafu tena shetani ana make sure saa zile unaenda kualika, ushapewa hivi, umepewa na mkono hivi, ukigeuka hivi mtu unajua. Ukigeuka tu hivi mtu mwenye unajua. Hivi mtu mwenye unajua. Umetoka mama nani? Nilikuwa nimeenda kuuliza change. Sasa unatafuta mahali unaiweka huku mpaka ujikute unataka kuingiza ndani ya skirt. Unachanganyikiwa. Shetani anakuaibisha mchana odiochiengalanga. Odiochiengalanga, make sure amekuaibisha kabisa. So run, close these doors. Am I talking to somebody? You must make sure you are closing these doors. Kabla sijakuaibisha. Kabla sijakuaibisha. Hizi milango nazifunga tu. Haitakucost. Be serious. Don't leave them open. Maana zitakuletea problems. Zitakuletea problems. Unapata wakati mlikuwa high school. Ama wakati sasa hivi vile mko hivi ati youth kwa kanisa. Mko tu hivi, we ni kijana hujaoa Arafat. Wewe hujaoa na huyo mwingine pia hajaoa. Kupilika pilika hivi washirika wanaingia hapa, unaanza kuwatia moyo. You know, I'm the macho ya pastor, mimi ndio macho ya pastor. So endelea kukuja kwa kanisa. Ukatia msichana wenyewe moyo, ukamtia zaidi. Naye uka escape. Mkajifanya nothing ime happen. All of a sudden akapata mtoto. Wewe umetoka church, umeenda umetajirika, maisha yako imeendelea. One day anakuona mahali anaanza kuaccuse. Huyu alinirape na akanipea mimba. Utadu? Si amekuharibia? Amekuharibia hivyo. Ama saa hiyo sasa ndio unataka kufanya harusi. Umepata mtu mzuri unaoa, unataka kufanya harusi. Kwa harusi ile vile pastor sisi tunaulizanga, na ni nani anaweza akapinga hii ndoa? Alafu kanatoka na kamtoto kanafanana na wewe. Ni mimi napinga. Niko na mtoto na yeye. Na yeye. What will you do? What will you do? Wewe ukiharibiwa ndoa yenye umeongojea miaka mingi utadu? An. Wewe ndio unatafuta kuolewa saa hii. Utadu? Saa hii niambie, umepata tu kijana tall, dark, handsome, mwenye ako na six packs, driving, vile mnasemanga hizo qualities zote umepata. So all of a sudden saa zile unafanya harusi, alafu mtu anasema alikuwa bibi yangu. So utasikia kumumeza, kumnyonga. Sikia anasema ati nitamnyonga. So before that usikie kumnyonga, make sure hizo milango zote umefunga kwanza. You settle. You settle. Ndio wakati utaamua kwenda, hakuna kitu kitakuvuta nyuma. Bwana asifiwe. Sema kuanzia leo, kila milango, sema kila milango iliyofunguliwa ya uovu kwa maisha yangu ninaifunga, ninaifunga kwa jina la Yesu Kristo.
Nafunga kila milango, nafunga kila milango ambaye inanizuilia kuendelea mbele. Leo nimefunga kwa jina la Yesu Kristo. Shika hiyo milango, funga namna hii, funga kabisa, funga namna hii. Sema nimefunga kwa jina la Yesu. Lazima ufunge hizo milango. Lakini ukikaanga tu hapa ati Mungu yuko, Mungu yuko. Si alikuwa anaona ukizifungua? Mbona akuambia usifungue hiyo, my daughter, my son? Unacheka. Mungu yuko. God is there. Another thing, the reason why you need to close the doors for authority and overcoming. Ili ukuwe na uwezo, ukuwe na kitu kinaitwa mamlaka na ukuwe na uwezo ya kuovercome your problems. For authority and overcoming battles. Luke 10:19. Luke 10:19. Luke 10:19. Maandiko inasema namna gani? Behold, I give unto you power to tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. So I have given you power. Sasa kuna watu this power hawana, utakanyaga tu kitu hivi itakuumiza. Halo. Utaipita mahali wananyonga watu ngeta, utapigwa ngeta pamoja na hao. Lakini kuna mtu atapita hivi na hatapigwa ngeta. Hiyo siku vijana watasahau na kupigana ngeta. Maana maandiko yanasema I have given you unto you power to tread on serpents. Kuna mtu ukipita kwa nyoka lazima itakung'ata ta. Lakini kuna wengine nyoka ikifikiria kuuma inatoroka. Kuna wengine mkienda juu, mkikanyaga scorpion lazima mtaumwa. Lazima tutaumwa. Ushaiona mtu ameenda mahali anaumwa na umbu, inzi, yani kila kitu namkula tu. Yani we ni adui ya kila kitu. Maji na kukuna, ukikunywa maji unaharibika tumbo, unakataliwa tu na kila kitu. Unakataliwa tu na kila kitu. Because you don't have that power. Bwana asifiwe. So you must close the door for you to receive the authority and overcome. Another thing, you must close that door to command other openings. You command openings. You close those doors and then you command other doors to be opened. So kama hautafunga hii, hautakuwa na uwezo ya kufungua zingine. Kama hautafunga ndoa, milango ya usherati, hauwezi ukafungua milango ya ndoa. Hauwezi hata na dawa, hauwezi hata urauke saa 7, hauwezi ukafungua milango ya ndoa. Kila mtu atakuwa anakuona anaona wewe ni kahaba. So lazima ufunge milango ya ukahaba, ndio sasa ufungue milango ya ndoa. Bwana asifiwe. Lazima ufunge milango ya uwizi, ndio sasa uanze kufungua milango ya kumiliki kile ambacho ni chako. Funga milango ya uongo, ndio uweze kufungua milango ya kuaminiwa. Halo. So leo hii hamjawahi aminika kwa sababu ya uongo zako. Hata kuna mwingine sahii utajikuta umedanganya mtu unakaa naye. Ati na baada ya kumwambia tu mtu naenda kesha, wewe hujamwambia ukweli. Umemwambia vitu zingine zenye hata sijui ni gani, sijui nita explain nini. Ati unaenda meeting. Sasa usiku watu wanaendanga meeting. Usiku watu wanaendanga meeting wapi shwali? Ati umeenda meeting. Meeting ya 1 hour. Sasa ukirudi utamwambia aje saa 9 asubuhi, saa 10 asubuhi. Ati wali extend time. Shame on you. So close those doors. Bwana asifiwe. You must close those doors because for renouncing hidden things, to renounce hidden things. Kuna vitu ambazo zimefichika. So you close them to renounce them. You renounce them.
Zimefichika, ziko tu karibu kulipuka. Sasa imagine kuna kitu ulifanya ukiwa msichana, haijalipuka mpaka wa leo, mpaka wa leo haijajulikana. Inaongojea tu wakati pesa zimeanza kuingia, ndoa umeanza kusikia mzuri, pa ndio hivyo. Sema isiwahi fika hapo. Sema isiwahi fika hapo. Kuna kitu kimefichika tu kiko karibu kulipuka, kimening'inia hapa. So ili isilipuke, funga ile milango, na ukishafunga utapata opportunity. You renounce them. You renounce them. 2 Corinthians chapter 4 verse 2. 4 verse 2, 2 Corinthians 4 verse 2. But have renounced the hidden things of dishonesty, not walking in craftiness, nor hiding the word of God deceitfully, but the manifestations of the truth, commanding ourselves to every man's conscience in the sight of God, having renounced the hidden things of dishonesty. You renounce them. Unaziongea, unatubu, unaongea. Ndio sasa kile kilikuwa kimefichika kikuje kikuaibishe, kinakosa nguvu. Bwana asifiwe. Kinakosa nguvu, kinaisha hivyo. How to close evil doors. Number 1, repent. Tubu dhambi zote, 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 zote. Kisha tubu dhambi. Another thing, break those evil altars. Vunja hizo madhabahu, because they are altars. Zilijengwa, zilijijenga, hata wewe ulijenga ama zilijengwa na wazazi wako. So you must break them. Kuna vitu lazima utakuja kwa madhabahu ya Mungu uvunje, ndio zitakuachilia. Niulize one day, ile siku mtaniona na nywele za white kwa kichwa yangu yote. Ile siku mtaniona nywele za white kwa kichwa yangu yote. Alafu nikisimama hivi tumbo iko hapa. Na niko na gari kama 5 hapo kwa parking yenye nikitoka na moja mbili mbele inanifuata na zingine zinanifuata nyuma. Nitakuwa nikikuja hapa nawapigia story. Nawaambia one day nilifanya hii, maana sasa hapo nitajua hakuna mahali utanipeleka. Na hata ukiniacha niko sawa, niko sawa. Na hata miaka ni nywele white huku kwote, tumbo imejaa. So hata ukiniacha kuna kitu itafanyika. So I will speak some things. Nitaongea vitu zingine. So there are things you must come to the altar and you break them. Uvunje, utoe sadaka. Hiyo pesa utakangi kutoa, lazima utatoa, upende usipende. Ukitaka kukua free, lazima utatoa. Hauna option. Lazima utatoa. Kuomba utaomba, utasamehewa. Lakini ili ujitenge na hizo roho zisiwahi rudi, lazima utashika yenye inakugharimu hivi, ukuje uwekelee hapa. Na si 100, na si zile mamia mbili mnaekanga kwa mabahasha. Utaweka 200 yako urudi after 1 month ujikute umefanya. Utaweka 500 yako urudi after 1 month. Do you know what is a sacrifice? Do you know a sacrifice? Unajua sacrifice ni nini? Unajua sacrifice ni nini? Ni kitu ambacho kimekugharimu na kitu unapenda zaidi.
Kitu unapenda zaidi yenye unajua hii hapana, hii siwezi. Siwezi. Ni kama saa nani yako na simu? Chukua hiyo simu yako, patia jirani yako na ubaki bila simu. Utasikiaje? Sasa hiyo kitu unasikia huku inakuumiza. Hiyo kitu nasikia inakuumiza. Mimi vile my wife alikuwa ameharibu simu yake, nikimpatia simu yangu nilikuwa nasikia napeleka mikono hivi tena narudisha hivi. Napeleka narudisha. Inaumiza. Something that you love the most. Something that you love. Ona sasa Abraham anaambiwa apeane mtoto wake. Isaac anatolewa tu. Na amekuwa akiomba ati Mungu nipe mtoto. Tena Mungu anasema nataka huyo. Na hana choice, anatoa tu hiyo. Bwana asifiwe. Hiyo siku ndio utajitenga kwa vitu zingine. Kwanza hizi dhambi za sexuals, you must sacrifice. Hizi dhambi za sexual, nyinyi mlishaijihusika kwa sexual sins for your family to be free. For your family, even for yourself. Sometimes, the reason why sometimes you sleep tonight and you dream somebody sleeping with you, because those doors are still open. It is very rare upate mtu mwenye hajawahi fanya hizo sarakasi anaota ndoto ati mtu analala naye. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. So wewe sometimes unasikianga tu ni Onyango anakuja. Oh, there is no Onyango there. Kumbuka shetani ni roho, so lazima atafute. Unajua shetani anatafutanga ule mtu unaamini. Hata naweza nitafuta mimi pastor, sema pastor alisemanga tu ukiota na pastor huyo ni Mungu amekuja. Sasa anakuja anachukua sura yangu anakuja. Sasa wewe unashangaa, unaona pastor amekaa kwa kitanda for 3 hours. Hey. Ukiona pastor amekaa kwa kitanda, unaota pastor anakaa kwa kitanda, amka kemea, shindwa mfululizo. Alafu kuje niambie hata mimi nikamate hiyo roho yenye nataka kunichafua jina hiyo. Make sure umeamka na umeikemea. Pastor anakujaje anakaa kwa kitanda yako ati uliota pastor amekaa kwa kitanda. Unaona alafu anacheka. Ati pastor amekaa kwa kitanda yangu 3 hours. Akifanya? Bwana asifiwe. Mi navo niote nikikwambia ati ombea wale, nikikutuma unaniletea kitu na kutuma hivi, lakini kuota ati nimekaa kwa kitanda yako, ukiamka ufuate uliota pastor hivi, anza rabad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 a, nakemea hiyo roho, alafu kuje uniambie hata mimi nikamate hiyo roho, na uchunge ukiniambia nisikugonge kofi touch, ndio hiyo roho iongee ndani yako. Sema sura yangu mnafanyia nini? Ongea pa, waongee kenye wanafanyia sura yangu, because kitu hufai kujua, shetani ni roho na Mungu ni roho, so they wanatafutanga body kutumia. Umesikia hiyo? So anaangalianga ule mtu unaamini. Naweza kuwa ni bwana yako, unaamini your husband, unaamini mama yako, unaamini ndugu yako, unaaminingi mtoto wako huyo firstborn, anakuja na hiyo sura. Sasa wewe ukiamka unaanza kuangalia, mtoto wangu amenipangia hii, sidhani hii kitu mtoto na ametumia tu hiyo sura. Mtoto wako ako innocent, mama yako ako innocent, ndugu yako ako innocent, but ametumia hiyo sura kukumanipulate tu, kuleta vikwazo, vita kwa familia. So you must be careful. Unaicancel tu, unaicancel. Ukishai cancel hivyo, ndio sasa utakuwa na uwezo. So you must repent for you to close those evil doors. Sio kurepent na mdomo ati baba nisamee. Hapana, from your heart. From your, yes, repentance ile inatoka kwa moyo wako yenye unaona sasa umefika mwisho. You repent from your heart. Number 2, reprogram your mind. Mawazo yako. Mawazo yako, renew your mind. Bwana asifiwe. Achana na umwami. Weka mawazo hapo. Mwami hakuna kenye atakusaidia nayo. Anataka kwenda kumsaidia kulala huko. Mbona aweka masikio sana kwa kenye anaongea? Renew your mind.
Mind. Replace negative thoughts. Read the scripture to refresh your mind. After renewing your mind, you'll be able to close your evil doors. Najua kuna watu wanakaanga chini hivi na bado wanawaza boyfriend. Na uko na bwana, unawaza boyfriend, unawaza vile alikupeleka Uhuru Park. Uhuru Park ni mahali pa kuwaza ulipelekwa. Surely. Unawaza lollipop yenye alikubuyia. Na huku bwana amekupea everything. Alinibuyia lollipop na aliniambia atanioa na hakunioa. Sasa umekaa umelala hadi kwa kiti. Badilisha mawazo yako. Sasa ukiwachwa sasa kaa naye, hauwezi kaa naye. But unamuwaza. Bwana asifiwe. Unaanza kuwaza mamako aliyekufa. Unaanza kuwaza babako alikufa. Renew your mind. Don't welcome the spirit of death. Usikaribishe hiyo roho ya kifo kwako. Nasikia una post kama mwingine naonanga na post anasema ati uli play a big role in my life. Mtu alikufa miaka 10, sijui 5, sijui 7 imepita. You are still posting him or her ati you play a big role in my life. Unafufua roho. Are you crazy? Bwana asifiwe. Hiyo ni kufufua roho, achana nayo. Alikufa kwende kubwa kubwa. Eh? Na kisirani zake za kukufa. Aende na kisirani zake. Ona lala hapo nitakutoa nje. Aende na kisirani zake za kukufa. Don't just talk about them. Hello. Don't do what? So you must renew your mind. Renew your mind for you to close those doors. Use the blood of Jesus. Damu ya Yesu. Bleed the blood anytime you pray. Blood of Jesus, cover my home. Blood of Jesus, cover my family. Blood of Jesus, cover my mind. I plead the blood. I plead the blood of Jesus in my life, in my family, in my house, in my job. I plead the blood in my marriage. Nothing will make me to leave my husband. Nothing will make me to leave my wife. I plead the blood of Jesus. Unatangaza damu ya Yesu. Na wakati every end month, wakati tunakula meza ya Bwana hapa, wakati umeishika hivi unaongea kupitia hii damu, ile roho nilifanya, kile nilifanya yenye inanizuilia leo, kupitia hii damu najiosha na kuwa mtu mpya tena. Lakini wewe unakulanga tu, pastor na wewe na kukunywa Ribena umetuchokesha nayo, unamwaga kwa mdomo parara, alafu unaniangalia hivi. That is why your life has not changed. Maisha yako haijawahi badilika because you take it no more. You take it no more. Kama I can take a water, nachukuanga maji hivi, naambia mtu akiwa hata Amerika, namwambia hiyo maji shika, naiombea, naigeuza sasa ni damu. Roho wa Mungu ako ndani na anakunywa hivi, alafu anatabika vitu. Wewe umekaa hapa hapa na udini wako hapa, vitu zibadiliki kwa maisha yako. Acha wewe. Umekaa tu hapo na nikodoleanga tu maji hivi. Pastor, tumalize tuende home. Si ungeacha kukuja na pastor tumalize tuende home. Si ungeacha tu kukuja. Ndio usijisemea ati pastor tumalize tuende home. Bwana asifiwe. Mtu ako huko. Do you know where is America? Eh? Iko wapi wewe umeitika? Iko wapi wewe umeitika? Iko wapi? Iko huku ama huku ama huku ama huku? Iko east, west, north, south, wapi? Where? Eh? Yeah, tunajua ni kwenda ndege, tunajua huwezi tembea. Tunajua ni kwenda Amerika lazima uende na ndege, na si ndege zote. Huwezi enda na Boeing Amerika. Ndege za Wilson haziwezi enda? Ndege za Wilson haziendangi Amerika. Hizo ni za kwenda Mombasa, na ziende Kisumu, na ziende Machakos, na ziende tu around. Sasa za Amerika si zote zinaendanga Amerika. So Amerika ni wapi umeitika ati?
Bwana asifiwe. Hello. You must close those doors ndio zisikuzuilie. Distance ni mbali namna hiyo.